Wananchi wametakiwa kutunza miundombinu ya barabara kwani ni chachu muhimu katika kukuza maendeleo endelevu ya taifa. Wito huo umetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa wa mwaka 2026 ndugu Wazo Michael mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa barabara ya Gongo Store Amani kwa Wazee. Amesema kuwa utekelezaji wa miradi ya barabara una mchango mkubwa katika kurahisisha usafiri na usafirishaji, hivyo kunachochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa miradi mikubwa ya kimkakati, miradi iliyo bora sana. Mradi huu barabara ambao Mwenge wa Uhuru leo umefika hapa kwa ajili ya kuja kuweka jiwe la msingi ni mradi uliokamilika, umebakia vitu vichache sana ambavyo ndani ya mwezi mmoja, siku 20 vinakuwa vimekamilika. Hivyo basi, pamoja na kwamba tunaweka jiwe la msingi, lakini kama tunazindua mradi umejengwa kwa ubora mkubwa. Tumekagua, Mwenge wa Uhuru umekagua mradi kama mliona hapo wakitoboa hapo, tuangalie ubora wa lami. Ubora wa lami ni mkubwa sana. Maendeleo makubwa ambayo yanafanyika ni mapinduzi makubwa sana ya kimaendeleo katika mji wetu huu wa Zanzibar. Tumpongeze sana rais wetu kwa kutuletea miradi yetu, miradi mikubwa ambayo inatuheshimisha wana mjini. Baada ya kusema hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kuwaomba wananchi na kuhamasisha kuendelea kulinda amani na utulivu wa taifa letu, kuendelea kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kuendelea kuenzi muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lakini kuendelea kulinda amani na utulivu wa taifa letu kwa nguvu zetu zote, maana penye amani ndipo palipo na maendeleo. Tunayoyaona haya maendeleo, barabara zinajengwa kwa viwango vya lami ni kwa sababu ya amani tuliyonayo. Kwa hivyo tulinde amani yetu ili maendeleo yaendelee kuja zaidi na zaidi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, barabara hii yenye urefu wa kilomita 1.22 imejengwa kwa kiwango cha lami kwa mita 600 za mwanzo kutoka Gongo Store hadi kwa wazee hadi kwa Mpete, na mita 622 zilizobakia kutoka kwa Mpete hadi kwa Najim imejengwa kwa kiwango cha zege. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge za Uhuru wa Kitaifa, mradi wa ujenzi wa barabara hii ni sehemu ya utekelezaji kufadhiliwa na unaojulikana kwa jina la Big Z ambao unatekelezwa kwa kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar, ambao umegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 2.3. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa barabara mbalimbali ikiwemo hii ya Gongo Store kwa wazee hadi kwa Najim. Aidha, mradi huu unajumuisha ujenzi wa masoko, viwanja vya michezo pamoja na mitaro ya maji ya mvua. Ujenzi wa barabara hii pamoja na miradi mingine ulianza mwezi Oktoba 2023 na unatarajiwa kukamilika ndani ya mwezi huu wa Aprili 2026.
Mimi naitwa Dr. Deusdedith Kibasa, ni mratibu wa masuala ya usalama wa jamii, mazingira pamoja na wafanyakazi. Kwa hiyo kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa katika hali ambayo inahakikisha mazingira yetu hayaharibiwi, lakini zaidi unahakikisha kwamba maisha ya wananchi yanaboreshwa. Kwa barabara yetu kama ambavyo mnaona, wananchi wamefurahia sana. Tumejitahidi wakati wa utekelezaji kuhakikisha kwamba wananchi hawapati bughudha sana, na hadi hapa ilipofikia sasa hivi katika hatua za mwisho tunaona kuna taa, kuna mitaro, Na barabara imejengwa katika ubora wa juu, na hivyo usalama wa wananchi kwa ujumla umeimarika sana. Kwa namna barabara ilivyojengwa, taa zinawasaidia wananchi kwa sababu umeboresha masuala ya usalama, lakini pia umewawezesha kufanya biashara nyakati za usiku. Lakini barabara yenyewe ina maeneo ya watembea kwa miguu ambayo yamepunguza ajali za mara kwa mara, kwa sababu hapo mwanzo barabara ilikuwa haina maeneo ya watembea kwa miguu.
Jina langu Abdurrahman Omar Kasongo, sheha wa shehia kwa wazee, ambapo nashukuru kwanza kupokea mradi huu katika shehia yangu na nikiwa sheha ndani ya mtaa huu, kwa sababu tulikuwa na kadhia kubwa sana, tukiingia ndani shetu tuogelee kwanza madimbwi, lakini sasa alhamdulillah tunatembea juu ya barabara lami na zege, tope sasa hatukanyagi. Wananchi wangu ninachowaambia ni kwamba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna walivyoamua wakaona tuletee miradi hii.
Kiukweli tumefarajika sana kwa sababu hata wanafunzi wangu walikuwa wakipata shida kipindi cha mvua, lakini kutokana na ubora wa barabara na misingi iliyowekwa na michirizi ya maji, kusema kweli imetupunguzia mzigo mkubwa sana zaidi ya sana. Kwa hiyo wito wangu ni utoe kwa jamii, tulinde mitaro hii, barabara tuzisafishe, tuziheshimu na kuzipa kipaumbele, tusizidharau. Serikali imefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba maeneo yanapata maendeleo ya kutosha ili kuondosha usumbufu kwa wananchi yake.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ni yetu sote, tushirikiane kuleta maendeleo. Na hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdullahi Abdallah.